Mambo?
P.
Nisalimie.
Shikamoo.
Unaitwa nani?
Elliot.
Eliet nani?
Elias.
Walikufanyia nini?
Kanituma babake nyangu kanituma na kijiti.
Wapi?
Mama.
Pole. Haya. Assalamu alaikum mtazamaji wa Syli Classic. Bwana Yesu asifiwe. Najua uko vizuri hapo ulipo na tunazidi tu kuambia kwamba Waislamu wote kheri ya mfungo mwema, kwa sababu tunajua mnaendelea kuwakilisha kile ambacho Mungu anatuagiza tufanye kama Waislamu, lakini pia kwa watu wengine wote tunasema Mungu aendelee kuwa na nyie kwa sababu mnatutizama kile ambacho tunafanya. Hii ni Syli Classic kupitia YouTube ndo tunakopatikana na pale ndiko tunakojidai, lakini pia tuko Instagram kama Syli Classic. Na leo kama unaniona nimepoa poa hivi, siko na habari nzuri, niko na habari ambayo ni mbaya kwa upande wangu. Kwa hiyo kwako wewe ambaye ndo kwanza unaona tunaanza hii, na wewe inabidi uweze kusikiliza ama kujua nini ambacho kimenisababisha nisiwe fresh, kwa sababu nimezoea kusmile na nini na vitu kama hivyo. So leo sita smile, tafadhali naomba tuheshimiane kidogo ili niweze kukufahamisha hiki ambacho nimekutana nacho ama tumekutana nacho kama Syli Classic, tukaamua kutembea. Of course tuko Bukoba na tuko maeneo ya Kashai kwa sasa hivi. Tuko na habari ambayo tumekutana nayo kwamba kuna mtoto ambaye inasadikika ana umri wa miaka kama 5 hivi, amefanyiwa kitendo cha kinyama, yani sijui niwekeje kwa Kiswahili, lakini amebakwa. Ndo kitu ambacho mimi nakijua, na ukizingatia Tanzania na serikali yetu haisupport kabisa hizi habari ambazo mimi nakuambia hapa kwa sasa hivi. So mengi mengi zaidi tuko na mama mtoto, tutaongea naye. Kwa hiyo tunakualika ukae ujue huyu mtoto mwenye umri wa miaka 5 kafanyiwa kitendo hicho wapi, lini na hatua gani zimefuatiliwa. Kwa hiyo nakualika wewe ambaye unanisikiliza ama unatizama kwa sasa hivi uweze kujua nini kinaendelea. Nyuma ya kamera ni IM Kasa, mimi naitwa Jay Waladha na niko na mama. Mama kwema?
Kwema.
Mzima?
Mzima.
Pole sana.
Asante.
Sawa sawa. Nimeshawaambia watazamaji kwamba kuna mtoto wa umri wa miaka 5. Pengine una watoto wangapi?
Na watoto wawili hao nilionao.
Sawa. Mtoto wako wa kwanza ndio huyo mwenye miaka 5.
Ndio.
Wewe unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Angel Habibu, mzaliwa Maruku, kata Blinda.
Sawa sawa. Ehe, tuelezee ilikuwaje mpaka mwanao akafanyiwa kitendo cha kikatili namna ile?
Ulikuwa ni mwezi wa pili tarehe 19, ambapo ilikuwa inaamkia tarehe 20. Ilikuwa ni Ijumaa. Mtoto wangu alikuwa anaishi kijijini na bibi yake. Nilimpeleka mwezi wa 12 kula sikukuu, nilikuwa sijamfuata. Kwa hiyo hiyo tarehe hiyo siku hiyo ambayo nilipigiwa simu usiku wakati nimelala, nikipigiwa simu na mamangu kwamba nilipewa taarifa ya kwamba mwanangu amebakwa, na maelezo niliyopewa kwamba mwanangu amebakwa na mtu aliyembaka ni baba mdogo yangu ndo aliyemfanyia hicho kitu, na mtoto akiongea. Basi baada ya hapo nikabidi mimi kesho asubuhi niamkieko niende kumuona mwanangu. Nilivyofika nikamkuta mtoto akiwa analia, anasema naumia, akanionyesha jinsi alivyokuwa amefanyiwa hicho kitendo, na huyo mtoto akabidi akasema, mama, nitakupeleka babu aliponifanyia hicho kitendo, aliponichomea kimti, yeye anakiita kimti.
Sawa, labda pengine kabla tujafikia hapo kwenye sehemu ambayo amekwambia kwamba amechomwa kimti, labda mazingira yalikuwaje na mtoto aliachwa kwenye mazingira gani mpaka akatokea hapo, kabla tujafikia huko?
Ni kwamba baada ya kufanyiwa hicho kitu,
Kabla ya mazingira ya mtoto alikuwa kwenye maeneo gani? Aidha aliachwa eneo hilo au ilikuwaje?
Mama yangu ile yeye ni mtu wa Mungu, yani anamuomba Mungu, yani tuseme ni nikisema ni mtu wa Mungu yani ni mlokole. Kwa hiyo mamangu yeye siku hiyo alikuwa na mdogo wangu watatu na wadogo wangu wengine wawili wadogo. Na wakati mama alivyomwambia wadogo zangu kamwandae mtoto twende naye kanisani, wadogo zangu akasema a, muda umeshaenda mama, acha tu aende kwa ba mdogo, si tunamwachaga kila siku tutamkuta.
Mama akasema haya, ndo hao wakaenda kujiandaa, wakampeleka huyu kwa baba mdogo mtoto wangu, na mama na mdogo wangu mwingine ndo wakabidi waondoke, na wakapita kwa baba mdogo kuchukua simu. Alikuwa ameenda kuchaji simu kwa sababu nyumbani hamna umeme, ndo akabidi achukue simu. Sasa wakati wanaondoka wamepanda usafiri wenyewe, maana walikuwa wana nauli, ndo maana wale walitangulia. Ndo baada ya hapo akamkutana baba mdogo na yeye ana pikipiki anatoka kwenye kazi zake, maana yeye ni mpiga picha. Ndo baada ya hapo akasimamisha pikipiki akauliza, ehe, simu umeichukua? Huyu akasema eh, nimeichukua ila nimemwacha mjukuu wangu kule nyumbani. Basi akasema haya. Kwa hiyo ndo alivyorudi ndo kumkuta mtoto wangu pale na kumfanyia hicho kitu, wakati watoto wake walikuwa hawapo, walikuwa wameenda, mmoja ameenda kuchanja kuni, mmoja alikuwa, wengine walikuwa wameenda kuchota maji. Ndo tukio lilivyotokea hapo.
Sawa, sasa hapo tuendelee. Mlivyomhoji mtoto akawaambia kwamba amechomwa kitu kwenye eneo lake la siri. Baadaye mtoto mkampeleka hadi hapo kwa baba mdogo, si ndio?
Ndio baada hapo ya kumhoji mtoto, baada ya mimi kuja kwenda kijijini, ndo nilivyoenda naye akasema mama nitakupeleka. Tulivyoenda tu kwa ba mdogo pale, nikamkuta ba mdogo. Kitendo cha kuniona tu ba mdogo wangu yule, cha kwanza alishtuka. Nilimkuta anaongea na simu, simu akabidi aikate. Nilivyoenda, nilivyokuwa na hasira siku hiyo, nilivyofika pale akawa tunatazamana, yani macho ya hasira, natamani nimrukie. Baada ya hapo akasema wewe, nikabidi nimsalimie. Nilivyomsalimia akasema wewe, mbona nitolea vimacho yako hivyo? Nanitolea macho, nanitolea macho. Cha kwanza kwenye ukoo wetu sisi wanawake wanavaga masuruali, wewe mbona umekuja umetuvalia masuruali? Mama akasema punguza hasira. Nikabidi nimuite mwanangu, nikamwambia he, njoo nioneshe alipokuchomea kimti. Akasema hapa jikoni, hapa sebleni. Akanichoma kimti huyo babu. Anamuita babu, akasema babu akanichoma kimti. Huyo akasema babu? Ehe, alikuwa amevaa vaaje? Na muoji sasa yeye. Alikuwa amevaa mkoti na suruali. Sasa wakati anamuoji hivyo, anamkazia jicho la kumwogopesha. Mtoto akasema ah, huyo kaondoka. Akawa amekata kuongea. Baada ya hapo ndo tukabidi sisi turudi. Sasa kabla ya hapo, sasa hatujaondoka hapo, ndo mama akasema yani aliyembaka mjukuu wangu atajulikana tu. Akasema he, kwa kweli jamani, sasa ni nani? Sasa ni nani? Akasema ameshawaambia ambaye amembaka. Akasema hapana, sisi tukamwambia hapana, hajatuambia. Sasa hapo ni nani? Hajajulikana kabisa. Sema yeye ndo tukabidi twende nyumbani tupange swala la kwenda kwa mwenyekiti.
Haya, mlivyoenda kwa mwenyekiti, mwenyekiti akawapokea vipi na msaada aliwapa msaada gani?
Tulivyoenda kwa mwenyekiti, tukafika kwa mwenyekiti, tukabidi mama aanze kuongea ili swali lilivyokuwa nilivyozungumza awali. Baada ya hapo mwenyekiti akabidi amuite mtoto. Mtoto akaanza kuongea. Akaanza kumuuliza, wewe unaitwa nani? Akamwambia naitwa Elieti. Elieti nani? Elieti Elias. Ehe, huyu nani? Anaitwa Angel. Ni nani kwako? Ni mama. Huyu je? Ni bibi. Umjui jina? Ni bibi. Ah. Ehe. Wamekuchoma wapi kimti hicho unachokisema? Amekuchoma nini? Kimti. Amekuchoma wapi? Kwenye kadudu kangu huku. Hey, unaumia? Naumia. Ehe. Hapo ni nani aliyekuchoma? Babake Nyango. Babake Nyango? Ehe. Alikuchomea wapi? Kwa bibi mwingine huko jikoni, sebleni, amenilalia, kanichoma na kimti. Alikuwa amevaa suruali na mkoti na mkoba, amenimwagia na maji, kanisukuma, akaniitia na mbwa, eti toka hapa niende nikacheze. Alafu akaniambia nisimwambie mtu, ndakaniambia hivyo. Anaitwa nani? Unamjua jina? Huyo ni mwenyekiti sasa namuoja. Unamjua jina? Si ni Msobo. Msobo. Bibi anamuita semeji. Ndiyo aliongea hivyo. Sasa mama, mimi cha kuwasaidia nimemsikia, Cha kufanya mimi nawaandikia barua mwende kwa mtendaji. Mimi nikabidi sasa hili swala, hiyo siku ilikuwa ni Jumamosi tarehe 20 mwezi wa pili. Nikasema hapa kutuandikia barua kwa mtendaji kwa sababu haitawezekana. Nikamwambia hivyo, akasema kwa nini? Nikasema kuna tukio ishagawahi kutokea, kwa hiyo mimi naomba unisaidie, tupe barua twende kituo cha polisi mjini ili mwanangu apatiwe matibabu. Akasema basi sawa. Akaiandika hiyo barua akamaliza, hafa akatupa msisitizo, msiende mkaongea chochote, wala na yeye mkimuona msimwambie chochote. Ambavyo sisi tulivyotoka pale nyumba tunaenda kwa mwenyekiti, yeye alikuja pale na wanaume wawili kuja kuchunguza, je, huyo mtu ameshajulikana ni nani, ambavyo yeye ndo anajijua, ndo yeye mwenyewe aliyefanya hilo tukio. Baada ya hapo tukaja nyumbani tukaandaa mtoto, tukaenda naye mpaka barabarani, tukaenda mjini, ndio kuja mjini kituo cha polisi. Tulivyofika polisi tukapokelewa sawa. Tulivyofika pale, yani staili tulizopokelewa pale kwa kweli, yani sijui nisemeje. Baada ya hapo wakabidi watupe ile nanili ya kufanyaje, ya kwenda kumtibisha mtoto. Mimi ninavyojua, najuaga kwamba mtu kama mtoto au mtu mzima amefanywa kitendo ambacho hakistahili hata kwenye jamii, mimi ningepewa msaada zaidi ya pale nilivyoambiwa kwamba haya, mpeleke mtoto nanili hospitali, nenda. Tukaenda sisi wenyewe na mtoto alivyokuwa naumwa yuko vibaya, tukaenda naye, hatuna na mtu wa kutusapoti kwenye tatizo kama hili kubwa, inatakiwa uwe na mtu wa kukusaidia. Tukaenda pale nanili government, tulienda government. Tulivyoenda government ndo tukafika pale, tukaanza kukaa sasa, tukaelezea, wakasema haya kaeni, cha kwanza mnabidi wakatuoje, wakamaliza kutuoje pale government. Ehe, lipia. Tukasema sisi hatuna hela. Cha kwanza mnatoka polisi bila hata askari yoyote. Tukasema wakatuambia basi tutawasamee kwa muda. Wale wadaktari tuliowakuta siku hiyo hiyo Jumamosi, tulivyofika hiyo Jumamosi hiyo, siku hiyo hiyo ya Jumamosi hiyo, tulivyofika pale wakasema hili swala hatutaliweza, ngoja tumpigie daktari. Daktari yenyewe alivyofika akasema, lakini kabla ya vyote inabidi kuja kuonana naye, kumuona mtoto, inabidi ni kulipa hela. Nikabidi sasa hapa mimi nitafute namna ya kutafuta hela huo huo usiku huo huo wa kumtafuta daktari ili aweze kumuona mwanangu. Hela ikalipwa, daktari akamuona mwanangu na akathibitisha kweli mtoto amefanyaje, ameingiliwa. Basi na alivyo daktari alivyozungumza akasema kweli amemuingilia na akamchana kwenye uke wake wa nanili wa mkojo ndio alipomuumiza. Umeona? Kwa hiyo hata hapa naposema hivi mwanangu kuna muda mkojo inaanza kutilika. Yaani unaona yuko anacheza. Kuna muda akijisahau mkojo unaanza kumwagika. Yaani unasikia wakati mwingine unasikia anakwambia ninaumia humu. Unasikia kuna siku nyingine, kuna wakati mwingine wakati siku baada ya kutoka pale sasa hospitali pale, yani ili baada ya yani kulipia hayo malipio yote hayo, baada ya kulipia hayo malipio yote daktari akajaza hiyo na nilipe na nili ya kurudisha polisi, lakini mtoto akawa anaendelea kuumia, ingawa dawa alipewa madawa ya nanili ya ugonjwa ya ni
HIV, virusi vya ukimwi.
ndio.
Ya kufanyaje hayo?
Mimi nilimwona wanampatia dawa hizo. Wakasema mpatie hizo dawa hawa na meza. Na isitoshe hizo dawa alimpa muda ukiwa umeshaenda, kwa sababu tulipuuziwa na pale tulionekana kupewa huduma muda umeshaenda. Umeona, tulikuwa hatuna mtu wa kutusaidia, maana pangekuwepo askari yoyote angefanya hili swala ili mtoto wetu aweze kufanyaje kupewa tiba kwa haraka. Basi baada ya hapo hiyo nanili daktari akawa ameijaza, tukarudi polisi. Polisi tukaoneshwa wapelelezi wa kufanyaje wa kuongoza hiyo kesi. Lakini cha ajabu tukawa tunazungushwa, mara sijui sisi wenyewe ndo tunatakiwa tumkamate mtuhumiwa. Sisi wenyewe tunabidi kushirikiana na viongozi wa kule tumtafute mtuhumiwa. Basi baada ya hapo tukaangalia hatupati msaada. Mara mwisho wa siku tukaambiwa Hamna hela ya mafuta nyie mna hela ya mafuta ya kutoa gari hapa? Kama mna hela ya mafuta toeni hela ya mafuta. Huyo ni askari huyo. Basi ndio hivyo kiufupi. Ndio.
Okay, baada ya kuambiwa toeni hela ya mafuta labda ili afatwe mtuhumiwa, mliweza kutoa hiyo hela ama ilikuwaje?
Hatukupata hiyo hela kiufupi. Ni kwamba baada ya kuongea hivyo kuna nanili mwanamgambo mmoja hivi ambaye alisema kwamba ndo tumtafute ili aende amkamate. Na yenyewe tulikosa hiyo hela. Huyo mgambo alitutoza hela shilingi 30,000. Baada ya hapo ilivyokosa, huyo askari nimemhifadhi jina, na akasema kwamba mnawezaje kufungua kesi, mmepata hela ya kumtibu mtoto, ya kuendesha kesi ndo itakosa na ya kumkamata mtuhumiwa itakosa. Kama ndo hivyo basi sijui msaada mtautoa wapi. Akaongea hivyo, yani alikuwa anaongea kama kujigamba hivi. Basi ndo hivyo.
Na kule kijijini labda mtuhumiwa uongozi wa kule uliweza kufuatilia chochote kuhusiana na kumkamata kwake?
Kijijini baada ya kuitisha kikao, nilivyoenda kijijini, baada ya kwenda kule ilionekana kwamba kuna baadhi wanamtetea, kuna baadhi walikuwa wanasema mtoto huyu hawezi kufanyiwa hivi. Kuna wengine mwenyekiti ndo baada ya kusimama alivyoongea akaongea, baada ya kuongea hivyo wengine wakasema tunataka vielelezo kama mtoto kweli amebakwa. Ikaonekana kwamba yani ni kama mamangu aliyeongea hili swala ambaye amekuta mtoto wangu amefanyiwa hivi, ni kama mtu anasingiziwa. Umeona ambavyo yeye huyo mtu muhusika aliyefanyia hivyo hayupo na hamna kilichofanyika chochote, labda ni kumdidimiza mzazi wangu ambaye ni bibi yake na mtoto wangu, kwamba watamfanyia kitu chochote, kwamba akiendelea kurudi polisi watamfungulia kesi yoyote. Ndio hivyo.
Sawa, sasa kabla sijakuuliza twende mbele zaidi, labda mama yako, si ndio, ambaye ni bibi mtoto na shemeji yake ambaye ni babu mtoto tuseme, wana ugomvi wowote labda wa kifamilia?
Ni kwamba kiufupi, nitaongea kiufupi tu, ni kwamba yani ukoo ule wote niseme mamangu ameolewa mle, ni kwetu, niseme kiufupi ni kwetu. Lakini pale kuna mambo yani ambao ni kwamba hawatakagi babangu mimi alishaga fariki. Kwa hiyo baada ya kufariki walitaka na yeye aondoke. Ile ardhi yani aiache aende akangaike na watoto wake huko, lakini atoke pale, maana baada ya baba yeye kufariki maana yake hamna msingi wowote. Kwa hiyo walitaka wamnyang'anye ile ardhi. Mama akapigana, akatoka huku, akaparangana, akaenda huku na huku, mwisho wa siku akashinda na akapata kiwanja chake cha mume wake na watoto wake. Kwa hiyo chanzo zaidi ni kuhusu pale kile kiwanja wamtaki mama yangu pale. Kwa hiyo mama akasema hapana, hii ni mali ya watoto wangu. Mume wangu ndo ameniachia na watoto wangu. Kwa hili swala lote na kufanya hivi ni kwa sababu tu kuna ni bifu, alafu wanataka wamfanyizie hivi. Yani wanachokitaka kiufupi, wanataka yani wamuondoe. Na tukio hili hili kuhusu mtoto wangu si kwamba ni kwa bahati mbaya, hapana. Ba mdogo yangu yeye amelifanya akiwa anajua kitachotokea chochote. Na kwa sasa hivi naposema taarifa, mimi niko hapa lakini taarifa zote zinanonifikia ni kwamba yani ameshaenda sehemu mbalimbali, na naposema hapa wakati kesi ipo huku wanajua yeye amesharudi kijijini, anajitamba kwamba nitahakikisha ninamtoa hapa na ataenda mfungulie kesi.
Na labda kabla ya mtuhumiwa hajakamatwa tuseme, tokea amefanya makosa hayo, hamjapewa utaratibu wa kwenda mahakamani labda? Na nachojua kama mtuhumiwa hajapatikana, na maana mahakamani inakuwa haihusiki. Hakuna utaratibu mwingine ambao umejaribu kufuatilia baada ya kukosa msaada kituo cha polisi?
Tulijifikiria sisi wenyewe, tulivyoangalia wanatuzungusha, wanaongea, tukabidi sisi sasa twende mkoa wilaya. Tulivyoenda, tulivyofika pale tulionyeshwa ofisi ya walalamishi.
Tulivyofika pale tukaongea, wale mkuu wa maaskari akaja. Alipofika pale inaonekana yule askari anamjua mamangu. Basi ndo akabidi ampigie yule askari mpelelezi wa kesi, ndo akabidi tena watusukume turudi polisi. Ndo akaanza kuongea, oh, nyie nataka sijui tushauriane, tuongee, tumkamate mtu mwenyewe hatumjui. Toa huyo askari akasema basi sasa ndo hivyo, kama hela hamna mimi nitalipa. Nitalipa, ndo meamua kufanya hivyo, nitalipa tu.
Labda mimi nazungumzia baada ya kukosa msaada polisi pale, mliamua kwenda labda kwa mkoa, wilaya ama kwa mtu yoyote ambaye mnahisi angeweza kuwasaidia?
Kwa kweli ndo tulikuwa tunajipanga kwa mara nyingine, maana tunavyo yani ndo kwa yani kwa leo hii ninapozungumza hapa nilikuwa nasema baada ya hizi siku ngapi hizi zilizotokea na kutegemeana, hatukupata muda huu hizi siku za nyuma katikati, kwa sababu tulivyokuwa tumepata msiba huu mkubwa na unaujua, na tukabidi tusubirie kwanza. Kwa hiyo lakini siku zilivyokuwa zinaendelea ndo kule mama alikuwa ananipa taarifa kwamba kule yule mtu yupo na anawasiliana na viongozi wa kule na wanamletea vikwazo vingine ambavyo havieleweki, ambavyo kwamba itafika hatua wamfunge. Umeona? Lakini pamoja na hiyo mama akawa amesema kwamba nitarudi kwa ajili ya kujua, nirudi ofisi, nataka niende nikaulizie ofisi ya mkuu wa wilaya yenyewe au ofisi ya mkuu wa mkoa yenyewe ili niweze kuomba msaada zaidi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Labda hapo mmewaza pia kwenda kwa mkuu wa mkoa baada ya kutoka huko kwa mkuu wa wilaya kukosa msaada nako?
Ndio tulikuwa tunawaza. Baada ya hapo ndo tukawa tunafikiria kwamba siku ya leo hii ndo tulikuwa tunaamua kufanya utaratibu wa kufanyaje. Kulikuwa kuna mtu kwamba atatupeleka ofisi ya mkuu wa mkoa. Ndo mama amekoswa usafiri, nauli imemkosa ya kufanyaje ya kuja ili aweze, akasema nitakuja kesho. Ndio.
Kwa namna moja ama nyingine ni jambo ambalo inatakiwa tulikemee kama Watanzania, lakini pia tukemee kama watu ambao ni wazazi pia, kwamba tuna watoto, wengine tuna wadogo zetu, wengine tunafanyaje, tunahangaika sana na watoto. Kwa hiyo ni jambo la kukemea sana sana sana. Na hapa ni kwamba kwa maelezo ya mama ambavyo umeyasikia kwamba mikojo inapita, sasa inawezekana labda fistula iko hapo, maambukizi ya virusi vya ukimwi haiwezi kuonekana muda huo huo, ina maana wanasubiri mpaka miezi mitatu ipite waweze kurudi kwa ajili ya kumfanyia vipimo ili kubaini kama maambukizi ya virusi vya ukimwi yanayo ama hana. Lakini swala la mkojo kupitapita, kujisahau na vitu kama hivyo, hili inaweza likawa ni tatizo la fistula, labda kitaalamu wataalamu wanajua hivyo. So inabidi hapa nizungumze, nimalizane na wewe mama, labda ulikuwa unahitaji msaada gani kwa wananchi wanaokutizama sasa hivi kuhusiana na hili swala la mwanao?
Mimi nilichokuwa naomba Watanzania wenzangu wamwangalie mwanangu jinsi nilivyowaelezea yote. Huu ni unyama ambao hata yani nashindwa hata nianzie wapi. Cha msingi mimi kwa ninaomba mnisaidie mwanangu ili tatizo usikute anavyoendelea kukua hivi kwa hili janga lililomkuta mtoto mdogo tu, utakuta mwisho wa siku atakosa hata kuzaa hata mtoto, atakosa hata yani ile hali yake, yani kiufupi, yani sina hata mengi ya kuongea. Cha msingi mimi nilikuwa naomba tu mnisaidie.
Sawa, sasa hivi tupo na mtetezi ambaye ni mama pia, na huyu ni mtoto wa kike, na mama naye anasisitiza kuhusiana na hili, ambaye ni rais wetu Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu. Labda zungumza naye, mwambie chochote. Asipona yeye, wataona viongozi wengine, wataona watu wake, taarifa zinamfikia. Naomba uzungumze naye, muombe chochote ambacho unataka kufanyia.
Mimi mama yangu Samia, cha kwanza nampenda sana. Nilikuwa ninaomba anisaidie kuhusu hili swala la mwanangu. Ninaomba anisaidie. Ninamwomba sana anisaidie kuhusu hili la mtoto wangu, kwa unyama aliofanyiwa, ili iwe fundisho na kwa wengine. Lakini pamoja na hiyo, mwanangu hapa alipo anaumwa, sina uwezo wowote wa kumsaidia mwanangu. Nilikuwa ninaomba Mama Samia aweze kunisaidia Pamoja na kunisaidia, ninaomba huyu mtu alipo pote alipo, ninaomba mama yangu Samia atume ujumbe, aagize huyu mtu aweze kukamatwa mahali popote alipo. Ndio hilo tu, ndio hayo tu ya kwangu.
Sawa. Madaktari waliwaambia baada ya miezi mingapi mrudi kwa ajili ya kupima?
Baada ya miezi 3.
Sawa, ili umesema babake yupo?
Babake mtoto yupo, lakini kama hayupo.
Taarifa anazo?
Anazo, lakini hatukupewa msaada wowote.
Ana mwanamke, ana familia nyingine labda?
Ndio.
Anaishi hapa hapa Bukoba?
Yupo. Na hapa napozungumza inawezekana akawa ananiona.
Maeneo haya?
Hapana.
Kwenye nani, sawa. Sawa sawa. La hapa uko na mwanaume mwingine?
Ndio.
Labda amejaribu kutoa msaada wowote?
Alitoa msaada baada ya mtoto kubakwa, kama nilivyokuwa hapa awali nilivyokuambia nilikuwa mjini. Yeye yuko kazini huko Karagwe, ni fundi. Kwa hiyo alinitumia nauli na gharama zote, yeye ndiye alifanya hivyo. Ndiye aliyemsaidia mtoto wangu.
Asante na pole sana.
Asante. Karibuni.
Sasa bwana mtizamaji wa Syli Classic, hiyo ndio habari ambayo nimekuambia pale mwanzo kwamba sitakuwa na raha sana, kwa sababu na mimi pia ni baba wa watoto na ninajua uchungu pia wa kuwa na watoto na vitu kama hivyo. Lakini tukiangalia pia kama ambavyo nimesema hapo mwanzo kwamba Tanzania sasa hivi ama dunia kwa ujumla inabidi tupambane na hivi vitendo vya kikatili, kwa sababu ni ukatili mkubwa sana wa kijinsia. Huyu ni mtoto mdogo, baadaye akija kupewa hizi taarifa kisha kuwa mtu mkubwa, huwezi jua anaweza kafanya nini. Haya mambo yanaanzaga huku, baadaye yanakuja yanakuwa makubwa zaidi. Na mama mtoto amemuomba mheshimiwa wetu, rais wetu, mama yetu, chochote ambacho anaweza kusaidia, ama msaidizi ama mbunge yoyote, hususan kama mbunge wetu hapa Bukoba, mbunge wa Bukoba vijijini, inawezekana hizi taarifa zikafika ama kwa watu wake. Basi tunaomba mama kusaidiwa kwa chochote. Sisi kama waandishi wa habari, sisi kama maripota kutokea mtaani kwetu, hizi ndio hizo habari ambazo inatakiwa tuwaletee, kwa sababu ni kazi yetu pia kuwafikishia nyie. Kwa hiyo sisi nafikiri hatuna baya wala hatujafanya chochote ambacho kinaweza kikawa kimeenda nje na misingi ya Tanzania. Tulichokifanya sisi ni kumtafuta mtu kwa sababu ametutafuta akatuomba chochote tufanye, na sisi tumezungumza naye ili Watanzania muweze kuona yanayojiri mtaani kwetu. Na kwa hilo sasa, ukiona hii taarifa kisha una share link ama unamsambazia rafiki yako ili hii taarifa ikue na iende kwa ukubwa zaidi, ili watu mama huyu na mtoto wake waweze kusaidiwa kwa namna moja ama nyingine. Asante kwa wewe ambao umetizama kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini weka komenti yako pia, mtazamo wako ukoje, nini kifanywe, inaweza ikawa nzuri zaidi. Mimi naitwa Jay Waladha pale Instagram andika Jay Waladha, lakini Facebook Jay Waladha, na nyuma ya kamera ni IM Kasa, ndo mwandaaji na producer wa hichi kipindi ambaye anasababisha mambo yote yafike kwako. Instagram hakikisha una msakua kwa jina la IM Kasa, si ndio? Yes, sina mengi zaidi ya kusema. Instagram tunapatikana Syli Classic TV, Facebook na Twitter. YouTube ndio sehemu ambayo tunavimba zaidi, Syli Classic TV. Asante, Mungu awabariki, muwe na siku njema.